Alkabiratu sab'una, kosa kubwa la 70, sabu ahadi sahabati, kumtukana yoyote katika masahaba ridwanullahi alaihim, Mungu awe radhi. Hili ni kosa kubwa sana, na huu ni mzozo wetu na baadhi ya watu katika madhehebu zao. Wako wengine katika madhehebu zao hawatukani masahaba, wanawakataa lakini hawatukani umo umo, lakini kuna wengine wana watu wanatukana. Na hawa jamaa zetu waliozuka sasa washaanza kuja na maneno ya kuwatotora totora, kuwatomasa tomasa masahaba, kuwabiginya biginya, washaanza. Si umetumia maneno ya Kiswahili au maneno umeyakopa mahala hayo? Kutotora totora, kutomasa tomasa, kubiginya biginya, yani wameanza kuwasema sema. Tulijenga mazoea kuwaheshimu masahaba wote, lakini yamezuka sasa makundi mengine yameanza sasa kuwatiatia maneno masahaba. Angalau ingekuwa basi yanayozungumzwa yanazungumzwa katika viwango vikubwa vya elimu, wanakaa wasomi, wanajadili, wanatathmini. Unaweza kufanya muhadhara tu zikatolewa juisi na keki, halafu akashambuliwa sahaba. Sasa kidogo kuna mashaka. Hebu tuone. Sabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallam kasema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, atakayemchukia wangu kipenzi basi kwa hakika nimemtangazia vita. Atakayemchukia wangu kipenzi, yani kipenzi changu atakayemchukia, basi kwa hakika nimemtangazia nini? Vita. Hasa masahaba ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Wewe unaanza kuwachukia, unatafuta vita na nani? Katika sahihi hadithi hiyo. Waqala sallam, na Mtume akasema sallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane sahaba zangu. Fa walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Lau anfaqa ahadukum, kama angetoa mmoja wenu mithla uhudin dhahaban, mfano wa jabal la Uhudi la dhahabu, ma balagha mudda ahadim, asingefikia hata kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala nusu ya kibaba chake. Ndio kile mnachokiita kisaga, eh? Kwani kisaga ni nusu kibaba wazee au? Eh? Au kisaga ni nusu pishi? Kwa hivyo kisaga nusu pishi, sio nusu kibaba. Kwani pishi baba vingapi? Eh? Unaona kazi, kila mmoja anatoa vipimo vyake, tusijadiliane sana. Turudi kwenye maudhui, tutafanya kazi hiyo siku nyingine ya utafiti, eh? Haya, mimi si bingwa sana katika hilo, kwa hivyo ndio maana nauliza. Basi ma balagha muda hadim wala nasifa, wala nusu yake asingefikia. Mukharrajun fi sahihaini, imetolewa katika sahihi ya Bukhari na Muslim. Yani wewe ukatoe mlima wa Uhud wa dhahabu, huwezi kufikia kibaba kimoja au nusu ya kibaba alichotoa nani? Sahaba. Si suala la kile alichokitoa, suala la ule moyo wa kutoa na mazingira ya kutoa. Tumefahamiana? Sisi tunatazama amount, ile hesabu iliyokuja pale, ngapi katoa ngapi, tunatazama hapo, lakini Mwenyezi Mungu anatazama moyo. Kwenye Biblia huko mfano mmoja mzuri sana, mimi napenda kuutumia. Wanasema akiwa hekaluni Nabii Isa, kule wanamuita Bwana Yesu, alikuja mfanyabiashara mmoja tajiri, akatoa mifuko ya dinari za dhahabu akatumbukiza pale kwenye eneo lile la sadaka. Alafu akaja mama mmoja mtu mzima akatoa senti 10 tu akatumbukiza pale. Akauliza wanafunzi wake, kati ya yule tajiri na huyu mama nani ametoa sadaka kubwa kwa Mungu? Wakaambia, bwana, unaona wazi tajiri kaja na madinari ya dhahabu pale, yule kaja na senti 10 bwana. Akaambia, sikuulizeni kwa mtazamo wenu, kwa mtazamo wa Mungu. Akasema hatujui. Akasema kwa Mungu yule mama akatoa kingi kuliko yule tajiri. Kwa nini? Kwa sababu yule mama akatoa chote alichonacho mfukoni, hana akiba nyingine. Tajiri alivyoviacha nyumbani kwake ni mara 10 ya vile alivyovileta. Nani katoa kingi? Lakini haya kwa kipimo cha nani? Sio kwa kipimo cha binadamu. Sio tunataka maendeleo katuletee senti 10 hapa tutapata maendeleo kwa senti 10. Lete mamilioni tupate maendeleo. Hivi ndio vigezo vyetu sisi. Lakini kwa Mungu tuyaache, atahukumu mwenyewe anavyotaka kwa mujibu wa moyo wa mtu aliyetoa. Sasa masahaba walichokifanya kwa dini hii ni kikubwa kuliko wengi wanachokifanya. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio maana akasema hata nusu kibaba chake hawezi kufikia. Waqala sallam, na Mtume sallam akasema, Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadhahum fabibughdhi abghadhahum wa man adhahum faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah wa man adha Allah awshaka an ya'khudhahu. Akhrajahu Tirmidhi. Allah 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 Allah, tahadharini. Huo ni usemaji wa Kiarabu, Allah Allah, ambao sisi tunasema hala hala, tumewaiga tu. Allah Allah inatiwa fatha ile ha mwisho, Allah Allah, tahadharini tahadharini, ndio maana yake Allah Allah. Ashabi fi ashabi, katika masahaba zangu, la tattakhidhuhum, msiwafanye gharadhan, shabaha au lengo, baada yangu mimi mmewaweka, mnarusha mawe, mnatupa madongo tu, mnawashambulia tu. Tena akasema baadi, baada yangu. Inaonekana kama Mtume salamu alikuwa anapata ilhamu za mambo ya mbele, kwa hivyo anatoa tahadhari. Kiswahili cha leo anatoa angalizo mapema. Halafu akasema faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, basi yoyote aliwapenda ni kwa mapenzi yangu kawapenda. Kama asingekuja Mtume, sahaba wangependwa vipi sasa? Wao sio muumini Mtume kwanza, alafu tena ndio wakapata daraja la usahaba. Waman abghadhahum, na aliyewachukia, fabibughdhi abghadhahum, kwa sababu ya kunichukia mimi ndio kanichukia. Wale makafiri waliwachukia hawa kwa sababu ya kunichukia mimi, kwa sababu wameniunga mkono. Sasa tena mnakwenda vipi nyewe kuwachukia sahaba ambao wamechukiwa na makafiri kwa kumuunga mkono Mtume? Mtajiingiza kwenye mkumbo mbaya. He, hatari. Waman adhahum faqad adhani, aliyewaudhi wao kaniudhi mimi. Waman adhani, na aliyeniudhi mimi, faqad adha Allah, kamuudhi Mungu. Waman adha Allah, na aliyemuudhi Mungu, au shaka an ya'khudhahu, kuna wasiwasi atamchukua au atamwadhibu. Au shaka manake kuna wasiwasi atamwadhibu. Akhrajahu Tirmidhi. Fa fi hadha alhadithi wa amthali, basi katika hadithi na mfano yake, bayanu, kuna kubainisha halati hali man ja'alahum gharadhan, yaliyowafanya lengo baada rasulillahi, baada ya Mtume sallam, wa sabahum, akawatukana, waftara alaihim, akawazulia, wa abamu, akawatia dosari, wakafarahum, akawaita makafiri, wajtara alaihim, akajipa ujasiri juu yao. Ijtara, kujipa ujasiri juu yao, yani akawa mfedhuli, anasema lolote tu kuhusu sahaba, hana adabu, hana heshima, hachagui la kusema. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, Allah Allah, kalimatu tahdhirin, ni neno la kutahadharisha, wa indhari, la kuonya, kama yaqulu almuhadhiru, kama anaposema mtahadharishaji, annara annara, moto moto, ai ihdharu annara, kwa maana tahadharini moto. Wa qawluhu la tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye shabaha au lengo la kuwatupia madongo tu baada yangu. Ai la tattakhidhuhum almasabba lisabbi, msiwafanye kwa ajili ya matusi, wa ta'ani, na kuwatia dosari. Wa kama yuqalu, kama inavyosemwa vile kwenye Kiarabu, ittakhadha fulanan gharadhan lisabbihi, amemweka fulani kuwa ndio shabaha ya matusi yake, ai hadafan, kwa maana lengo, lisabbi, la kumtukana. Wa qawluhu, na aliposema Mtume salam, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, fahadha min ajalli alfadaili, basi hii ni katika tukufu fadhila za ubora, wal manaqib na sifa, lianna manaqib ni sifa, lianna mahabbata sahabati, kwa sababu kuwapenda masahaba, likaunihim sahibu rasulullahi, ni kwa kuwa kwao wameambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasaruna kumtetea, wa amanu na kumwamini, wa azaruna kumtia nguvu, wa wasuhu na kumwezesha, bil anfusi, kwa nafsi zao, wal amwali, na mali zao, wamejitolea kumwezesha Mtume kufikia malengo. Faman ahabbahum, atakayewapenda, fa inama ahabba nabia, kampenda Mtume vile vile.